But the Bible says they knew nothing about what would happen
Lakini Biblia inasema hawakujua chochote kuhusu kilichokuwa kitendeke
until the flood came and took them all away.
hadi wakati gharika ilikuja na kuwafagia wote.
They knew nothing because they were busy buying.
Hawakujua chochote kwa sababu walikuwa wameshikamana wakinunua,
They were busy going party after party.
walikuwa wameshikamana wakisherekea,
They were busy
walikuwa wameshikamana
exchanging one woman to the other.
wakibadilishana mwanamke hadi mwingine, walikuwa wameshikamana
They were busy exchanging man unto the other.
wakibadilishana waume kwa waume, walikuwa wameshikamana
They were busy stealing and corruption in corruption.
wakiiba na kufisadika.
But what does the Bible say?
Biblia yasema nini?
That they forgot.
Ya kwamba walisahau, walisahau, walisahau ya kwamba imeandikwa
They forgot. They forgot that it is written that the Lord will take any man, anyone will not be found ready.
ya kwamba Bwana ataondoa yeyote ambaye hatapatikana amejiandaa.
But for those who are ready,
Lakini kwa wale watakuwa wamejiandaa, Biblia inasema
the Bible says they were taken to safety.
waliweza kupelekwa katika hali nzuri.
The Lord is promising that there is a safety,
Bwana anaahidi ya kwamba kuna mahali pazuri, na hivi karibuni atapeleka watu wake, wale ambao wanashiriki neno lake, watapelekwa katika mahali pazuri kwenye ufalme wa Mungu.
and very soon He will take His people, those who bear His name, to the safety in the kingdom of God. It is true.
Ni hakika kuna shida mingi inayosumbua maisha yetu.
There are many troubles troubling our life. It is true.
Ni kweli kuna changamoto katika ndoa.
There are challenges in the marriages. Yes, it is true.
Ni kweli kuna changamoto katika hali za mapato.
There is a challenge on matters of finances. Yes, it is true.
Ni kweli kuna changamoto katika biashara ulioko ndani yake.
There is challenge in the business you are in. Yes, it is true. There is challenge
Ni kweli kuna changamoto katika maisha unayoishi.
in the life you are living in. But I want to ask you a question.
Lakini nataka kukuuliza swali.
As you are so much worried,
Wakati wewe umekuwa unataabika sana,
are you much worried
je, wewe umetaabika sana kuhusu gharika ambayo Bwana ameahidi ya kwamba hivi karibuni ya kwamba gharika yaja?
about the floods which the Lord has promised that very soon the flood is coming? My Bible, it tells me that two women,
Biblia yake inaniambia ya kwamba wanawake
two women will be in a grind mill.
wawili watakuwa wanasiaga, wanaume wawili, wanawake wawili, watoto wawili, wachungaji wawili, watu wa biashara wawili, wanafunzi wawili
Two men, two women, two children, two pastors, two businessmen, two students. They will be busy somewhere.
watakuwa wameshikamana mahali.
But the Bible says, and their mouth they will be busy, that busy.
Lakini Biblia inasema wakati watakuwa wameshikamana, hasira ya Mungu itakuja.
The wrath of God will dawn. If you know, if you want to understand what it means to be taken away by the flood,
Kama unajua, kama unataka kuelewa ile inamaanishwa kuchukuliwa na gharika, enda ulize watu wa Venezuela.
go and ask the people of Venezuela. A month ago, just a month ago, they were sleeping, they were eating, they were drinking, they were in their businesses, but they didn't know that
Mwezi uliopita walikuwa wamelala, walikuwa wanakula, walikuwa wanakunywa, walikuwa kwa biashara zao, lakini hawakujua